Oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya ya Ilala, kaka yangu, karibu sana tena katika jimbo letu la Segerea. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT wa wilaya, Mheshimiwa wa vijana wa wilaya, ndugu wangu au mwanangu, viongozi wenzangu ambao wako hapa, mwenyekiti wa jukwaa, katibu pamoja na mwenezi, madiwani ambao tunasaidiana katika kufanya shughuli zetu za Segerea kuhakikisha kwamba maendeleo yanaendelea, lakini pia na michezo inaendelea. Madiwani wenzangu ambao wako hapa ambao tunashirikiana, Chama cha Mapinduzi, viongozi, waandishi wa habari, ndugu zangu vijana ambao mko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jimbo letu la Segerea tumekuwa na utamaduni kwamba kila mwaka tunafanya mashindano ambayo mashindano yanawafanya vijana wetu kwanza wawe bize, lakini pia kama tunavyojua mashindano ni afya, lakini pia tunatangaza vijana wetu ambao wako katika jimbo la Segerea, ambao timu, kwa sababu mpira ni ajira, timu mbalimbali zinaweza zikawaona huko katika haya mashindano. Kwa hiyo tumekuwa na utamaduni katika jimbo letu la Segerea kuhakikisha kwamba kila mwaka, ambao pia iko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunahakikisha tumefanya mashindano ya Bonnah Segerea Cup. Mwaka 2023 tulifanya na washindi wetu walipatikana, walitoka kata ya Bonyokwa. Jamani, watetezi washindi wako wapi? Watetezi wetu wa Bonyokwa, wale vijana waliocheza wako wapi? Segerea we, wawakilishi wapo eh? Basi mheshimiwa mgeni rasmi, hao ndio watetezi wetu, wametoka kata ya Bonyokwa katika mashindano yetu yaliyofanyika 2023, na tunategemea katika hii 2024 kufanya mashindano yetu tena kwa ajili ya kuwatangaza vijana wetu ambao wanatoka jimbo la Segerea. Kama nilivyosema, mpira ni ajira, mpira ni afya, lakini pia ni mazoezi na kuwafanya vijana wetu wawe busy katika jimbo letu la Segerea. Kwa hiyo tumekuwa na utamaduni kama huu. Tutafanya tena mashindano kama haya, mashindano kama tuliofanya 2023 mwaka huu, na zawadi nafikiri tutakuachia mgeni rasmi utaitangaza zawadi ya mwaka huu. Lakini mashindano yetu, mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana yalifanyika vizuri, yalikuwa hayana shida yoyote. Kama kulikuwa kuna shida, basi ni shida tu ndogo ndogo, kwa sababu mashindano ambayo yanashirikisha timu 63 haiwezekani yote yakatoka watu wakawa wote wameridhika. Kwa hiyo kama ni kutakuwa kuna utofauti, basi itakuwa imetokea kidogo, lakini tunategemea kwa mwaka huu, kwa sababu tunajua kwamba tunafuata sheria na tumemwalika hapo mtaalamu, tunajua kwamba mwaka huu tunategemea kabisa kwamba kutakuwa hakuna shida yoyote. Na mwaka huu mgeni rasmi, mashindano yetu ya Lede kwa sababu yanatoka katika timu zetu za UWT, basi tumeongea na tumeelewana kwamba haya mashindano sasa yatasimamiwa na mwenyekiti wa UWT pamoja na katibu wa UWT, na baadaye kuungana na wengine huko, lakini baadaye watuletee kwa ajili ya kupunguza manunguniko, kwa ajili ya kupunguza manunguniko. Kwa hiyo yatafanyika huko na sisi watatuletea washindi wale wawili ambao watakuja kushindana. Segerea oye! Vijana oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu kuna documentary ambayo tunategemea kuiona, basi sina sababu ya kuongea maneno mengi. Nafikiri tukae tuweze kuangalia documentary.